Ahlan wa sahla wa marhaba, amani iwe nawe popote ulipo, natumai umzima wa afya. Nimekuja tuzungumze kidogo masuala mawili matatu yanayoendelea. Mi kawaida yangu ujio wangu ni wa kuzungumza na wewe tu, kukufafanulia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea duniani kwa wakati husika. Tunazungumza, tunapeana mawazo, tuna challenge. Mazungumzo yangu haya yatakuwa kwenye comment nyingi sana zile za unajua. Leo nataka kuzungumza tu kinachoendelea ndani ya Israeli, ndani ya Israeli pekee. Najua haya mazungumzo huwa yanawakera wengine, lakini mimi kazi yangu ni kukuonyesha vitu ambavyo huenda huvifahamu au unavifahamu kiasi, lakini mimi nakuletea kwa ndani, yani yanayoendelea ndani, kwa sababu toka nimeanza kuwa nafuatilia haya mambo ni miaka mingi sana. Nimefuatilia haya mambo mingi mingi. Inawezekana wewe umeanza kufuatilia hiki kipindi ambacho umeona Hamas na Israel ndio hivyo, lakini mi toka akili zinapata nafuatilia vizuri sana, na huenda siasa ya ndani kabisa ya Israeli bado pia huifahamu. Na ndio maana mimi wakati mwingine nakuletea minyukano ya ndani ya wanasiasa wa Israeli ndani. Wengi hufahamu zaidi mgogoro wa Israel na Palestina inapokuja nje, yani Palestina Israel ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa na hiyo, mnaweza kuifahamu, lakini vitu vya ndani sana huwa kuna shida ya watu wengi wanakuwa hawaelewi. Sasa mimi ndio huwa napenda kuwaonyesha mikwaruzano iliyo ndani kabisa ya Israeli ambayo inaendelea, kwa sababu Israeli huwezi kuiondoa kuwa ni nchi kama nchi zingine ambazo kuwa wanaongoza ni binadamu tu ambao na wao wana matatizo kama nchi zingine. Lakini sasa kuna watu hawaamini kuwa hili linaweza likatokea hapa, na kila unapojaribu kuonyesha kuwa kuna uozo huu umetokea au kuna jambo hili zuri limetokea au kuna hili baya limetokea, watu hawatafsiri vile unavyotafsiri. Yani wataona kama wewe kwa nini umezungumzia hilo swala, yani hukupaswa kulizungumza. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli hivi sasa inaongozwa na Gideon Saar. Gideon Saar kabla ya kuja kuwa wizara ya mambo ya nje alikuwa tu yuko kwenye upinzani wa nje ya Netanyahu. Unafahamu kuwa ilivyoanza vita ya Oktoba 7, Benny Gantz ndio alijiunga na serikali, yeye akiwa na Gadi Eisenkot ndio alijiunga pamoja na Netanyahu kwenye serikali. Kabla ya hapo walikuwa wote hawapo nje kwenye serikali, walikuwa pembeni. Kwa hiyo walijiunga na serikali ya Netanyahu kwa ajili ya vita, na Netanyahu akaunda lile lilikuwa linaitwa baraza la, yani mawaziri wa vita, baraza la vita ambalo lilikuwa linashughulikia masuala ya vita, ambalo lilikuwa na mawaziri kama watano: Gantz, Netanyahu, Gallant na Gadi nadhani, na mmoja wa mawaziri kutoka kwenye chama cha Likud, walikuwa watano. Baada ya Benny Gantz kujiondoa mwezi wa 7, ikaleta mvutano kwa sababu Ben Gvir alitaka naye aingizwe pale, na Ben Gvir unajua na Gallant walikuwa haziwivi. Kwa hiyo Netanyahu kwa ile kuona kuwa nisije nikapasua, akavunja ile baraza la usalama lile la vita, akalivunja akasema sitaki tena. Sasa kipindi chote hicho Gideon Saar alikuwa yuko nje. Kama mnakumbuka, wakati Israel kabla haijaingia kwenye vita ya Hezbollah, vyombo vya habari vya Israel viliripoti kuwa Bwana Saar atarithi nafasi ya Gallant kama watu ingia kwenye vita, lakini Saar mwenyewe alijibu akasema kuwa sitaki hicho cheo kwa sababu kilikuwa kina shutuma nyingi sana, kwa sababu inaonekana kama waziri wa ulinzi ndio anashughulikia masuala ya kuchukua watu waliokamatwa kule, ameshindwa kama Gallant ameshindwa na vitu kama. Kwa hiyo hata ndugu na familia ambazo zilikuwa za mateka wa Israeli ambao wa upande walioko kule Hamas wakawa wanamsakama sana Gideon Saar, usikubali hiyo nafasi. Kwa hiyo Saar akasema mimi sitaki hiyo nafasi. Ndio maana unaona kwenye mabadiliko ya mawaziri alivyofutwa Gallant, nafasi ya Gallant akachukuliwa Israel Katz ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje, akaenda kuwa waziri wa ulinzi. Halafu nafasi aliyoiacha Israel Katz ndio akachukuliwa Gideon Saar akaenda kuziba ile nafasi. Sasa Gideon Saar ametangaza kuwa Israeli sasa inafunga ubalozi wake uliopo kule Dublin, Ireland. Wanaenda kufunga ubalozi, na yote hiyo kwa sababu gani? Ireland imekuwa kikwazo cha Israeli kutimiza malengo yake, au imekuwa ikiisakama sana Israeli. Kwa taarifa za Israel inaonekana kama jinsi Gideon Saar alivyosema kuwa Ireland imevuka mstari kwenda mbele zaidi, yani kuwa imeonekana iko upande zaidi wa Palestina. Kwa hiyo kwa uamuzi wao huu, Israel inaamua kuvunja Yani kufunga ubalozi wake, na inatarajia kwenda kufungua ubalozi hivi karibuni kule Moldova. Inaona bora ikawekeze sehemu zingine. Kumbuka mwezi wa 5 mwaka huu pia Ireland, Norway na Hispania zilitangaza kwa pamoja kutambua dola ya Palestina. Hawa wote ni Western, unajua hawa ni upande wa pili ambao kuwa ni ndugu wa Israel, anaamini hawa ni ndugu zangu wa damu. Sasa kitendo kile cha kwenda kuonekana wako upande wa pili kinaonekana kama vile wametusaliti. Sasa Ireland yeye akaenda mbele zaidi akasema kuwa nje ya kuunga mkono hilo, anajiunga rasmi kwenye kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini kwenye mahakama ya haki ya ICJ, na yeye atakuwa upande wa Afrika Kusini kutetea Wapalestina. Kwa hiyo Israeli wameamua kuwa watafunga ubalozi wao na kama vile hawataki uhusiano na, lakini Ireland haijamuita balozi wake wa Israeli kumuita kumrudisha, haijamuita, imemwacha kuwa vile vile, lakini wao Israel ndio wameamua kurudisha balozi wao na kufunga ubalozi kwenda. Haya ni maamuzi ya Israeli hasa kwenye hili swala. Yote hii ni vita ya kudhibiti kile kitu kinaitwa inaitwa nini? Yani taifa la Palestina. Lakini Ireland walijibu wakasema kuwa hili walilochukua na uamuzi huu ndio uamuzi wa dunia nzima, au ni uamuzi wa kimataifa ulivyokuwa. Hata mshirika mkuu wa Ireland Marekani anazungumza kuhusu two state solution. Kwa hiyo na wao wanasema na sisi tumesimamia hapo hapo, hatujaenda kwingine. Kwa hiyo tuko pale pale, hatujavuka mstari wowote. Huo ni uamuzi. Swala jingine ambalo limetoka kwenye wizara hiyo ya mambo ya nje, lakini pia litoka kwenye wizara ya mambo ya ndani, alafu pia likatoka kwenye shirika la kijasusi la ndani la Shin Bet, kuwataka askari wa Israeli vitu viwili au vitatu ambao wamekatazwa. Kwanza, kutokupiga picha tena au video zile ambazo mara nyingi wamekuwa wakipiga wakiwa kule Gaza, wakilipua majengo, wakifanya nini, waache kabisa masuala ya kuposti vitu kama hivyo. Ingine kuwa imewapa onyo sasa wanajeshi ambao wanatoka likizo wasiende Ulaya au wasiende nchi nyingi ambazo hawana uhakika na urafiki wao, wasiende kwa sababu kuna waranti za kukamatwa za askari wengi sana wa Israeli ambao walihusika na kile kilichofanyika kule Gaza. Lakini hili lilifuatia kuwa nchi ya Australia ilizuia visa. Kuna wanajeshi wa Israeli ambao walikuwa kwenye vita ya Gaza, walikuwa wameomba visa za Australia kwa ajili ya kwenda mapumziko na familia zao. Wanajeshi wawili, familia zilipewa, kasoro wao waliletewa fomu maalum ambayo ilikuwa na sehemu za kujaza jaza, ulishiriki vita ya Gaza, ulifanya nini? Yani kwa hiyo kuna maelezo mengi ambayo kwa wakashindwa, kwa hiyo walinyimwa. Na Australia ikasema haitotoa visa yoyote kwa mwanajeshi yoyote. Sasa hili limekuwa ni kazi kwa sababu ni mwezi mmoja uliopita askari wawili wa Israel walikuwa Cyprus. Cyprus ni kisiwa ambacho kiko Mediterranean ambacho kinaongozwa na Ugiriki na kinaongozwa na Uturuki. Kuna Ulaya na Asia iko pale katika kisiwa cha Cyprus. Sasa walikuwa wako likizo upande wa Ugiriki, na wakati kipo upande wa pili kuna taasisi ambayo inaitwa Hind Rajab Foundation. Hind Rajab Foundation ndio taasisi ambayo imewafungulia kesi nyingi sana askari wa Israeli nje ya nchi, yani Ulaya kote. Na hii taasisi ilianzishwa kutokana na jina Hind Rajab. Ni binti mdogo wa Kipalestina, aliuawa mwaka jana kule Gaza. Kadhia yake ilikuwa huyu binti alikuwa alikihama kutoka mji mmoja, yeye na familia yake na wajomba na ndugu, familia yake nzima walikuwa kwenye gari wanasafiri, wakakutana, wakashambuliwa na askari wa Israeli njiani, wakauawa familia nzima. Katika kuuawa familia nzima, akawa amebaki peke yake. Alikuwa na miaka 6 Hind Rajab, akawa amebaki peke yake huyo binti. Wakati yuko peke yake, alichukua simu ya moja ya wazazi wake au familia yake aliyouawa, akachukua akapiga kwenye shirika la Mwezi Mwekundu lile, Red Crescent ile. Kwa hiyo alipiga simu kuomba msaada kuwa tumekwama na wamepigwa, niko sehemu fulani. Kwa hiyo walimpata, yani walimsikia. Sasa ambulance ikatoka kwenda kujaribu kuokoa pale walipo. Baada ya pale ile ambulance haikurudi, na watu sasa taarifa ilikuwepo, wakawa wanatafuta iko wapi, walikuwa wapi. Baada ya siku mbili wakaja kukuta ambulance ilikuwa imeenda kuokoa wakiwa wameuawa wote, lakini wakakuta hata Hind Rajab naye mwenyewe alikuwa ameshauawa yule binti na familia yake nzima ilikuwa imeuawa. Kwa hiyo waungwana wakaona hiki kitu ni kibaya sana, kwa hiyo wakaanzisha foundation ambayo inaitwa Hind Rajab Foundation ambayo iko Ubelgiji, kwa kutumia jina la huyu binti mdogo ambaye aliuawa kikatili kabisa kule Gaza. Sasa hii taasisi Imekuwa na majina na inachukua video moja moja. Usione zile video wale askari wanajiposti, wanalipua, wanaongea maneno makali, tutawahamisha, tutawaua, tutafanya nini. Zile video zote zimechukuliwa ushahidi, sasa ziko zinasambazwa kwenye mahakama na imeshawasilishwa ICC na kwingine kote kumewasilishwa kwa lengo hasa la kuja kuwafungulia mashtaka. Sasa hivi sasa kuwa askari wa Israeli hawawezi tena kusafiri nje ya nchi, yani wanazurura mle mle ndani, ukitoka unazunguka hapa, ukirudi unazunguka hapa. Imeishia tu hivyo kuwa hiyo ni mambo ya ndani. Lakini kingine kuwa mnakumbuka kulikuwa kuna mgogoro wa mahakama kabla ya vita hii ya Gaza kuanza. Kama mliokuwa mnafuatilia mambo mnakumbuka maandamano yalikuwa ni ya muda mrefu toka serikali ya mrengo wa kulia ilivyoingia, takriban miezi 11 kulikuwa kuna maandamano mfululizo, maandamano ya utaratibu wa kupinga mabadiliko ya mahakama. Netanyahu na washirika wake baada ya kuingia madarakani walichofanya kwanza, nilishawahi kuambia kuwa Israel ni moja ya nchi ambayo haina katiba, rasimu ya katiba haikukamilika. Kwa hiyo wanaendesha serikali kwa mifumo miwili, mahakama na bunge. Sasa mara zote kuwa mahakama ndio inatoa uamuzi wa mwisho, kuwa ikitoa uamuzi basi yameshindikana. Sasa Netanyahu kuingia madarakani akawa anafanya utaratibu wa kubadili sasa kuwa uamuzi wa mwisho sio wa mahakama, uamuzi wa mwisho uwe wa bunge, kwa sababu yeye alikuwa na bunge ambalo lina wingi, kwa sababu alikuwa na wabunge 64. Wabunge wa Israel ni 120, yeye alikuwa na 64 ambao wanamuunga mkono. Lengo kudhoofisha mahakama ni kujilinda na kesi zake zile ambazo zinamkabili. Kwa hiyo hilo swala walienda nalo mpaka miezi 11, tayari ndio ikazuka vita ya Gaza baada ya miezi 11, lakini walikuwa wamefanikiwa kiasi kikubwa kubadili baadhi ya vitu na hata kupindua baadhi ya sheria walikuwa wamefanikiwa. Lakini katikati ya vita mahakama ilipindua tena meza, ikarudisha utaratibu ule ule wa kuwa mahakama ndio ina uamuzi wa mwisho. Sasa hivi sasa washirika wa Israel wako juu ya mkoo za Netanyahu kuwa hatutaki vita. Wameshamlazimisha kutoka Lebanoni. Sasa kilichopo ni vita ya Gaza ambayo kuwa wanampush amalize vita. Sasa akimaliza vita kutakuwa na utulivu kwenye nchi. Ukirudi kwenye utulivu wa nchi, maana yake wanarudi kwenye zile zile kesi ambazo zitaenda kummaliza. Sasa tayari vuguvugu la kuanza tena mabadiliko ya mahakama limeanza hivi sasa ndani ya Israel na kumelipuka. Tayari raia wameshaanza kupinga hilo swala, na hili lilikuwa linapingwa hata na baadhi ya watu wake kwenye serikali, mawaziri wake. Yoav Gallant mwezi wa 3 mwaka jana alilipinga hadharani na Netanyahu akamfuta kazi wakati alikuwa waziri wa ulinzi. Wakati huo alilipinga ili swala la mabadiliko ya mahakama, Netanyahu akamfuta kazi. Alipomfuta kazi, raia wakaandamana kwa wingi sana, ikabidi amrudishe kazini. Na ndio maana hata siku alivyomfuta kazi, unakumbuka alimfuta kazi siku ambayo kuna uchaguzi wa Marekani, ili akwepe pressure pia ya Marekani, kwa wakati wa Marekani wako busy kwenye huko, ndio akamfuta kazi na kuzuia pressure ya ndani isiendelee kwa kasi. Kwa hiyo harakati za mahakama tena zimeanza hivi sasa. Washirika wa Netanyahu na serikali yao wameanzisha mpango mpya tena wa kuanza kupangua, kuondoa nguvu ya mahakama kurudisha kwenye bunge, ili Netanyahu aweze kujinasua kwenye kesi zake, kwa sababu haitokuwa mwisho. Hata kama mahakama itatoa amri ya kumhukumu Netanyahu, uamuzi wa mwisho utakuwa ni wa bunge, sio tena mahakama. Kwa hiyo anatafuta jinsi ya kujinasua, kwa sababu baada ya kumalizika kwa vita ya huku Gaza, hatakuwa na kingine cha kujikinga, kwa sababu mara zote amejificha kwenye vita kuonyesha kama nchi ipo kwenye vita, amejificha kwenye hiyo vita. Kwa hiyo kama anatoka kwenye vita atakuwa yuko wazi. Kwa hiyo atakuwa hana ulinzi wowote wa kumwajibisha, yani atakuwa hana ulinzi wa kumkinga na vyovyote vile. Sasa anatafuta kinga tena, arudi kule kule alikotoka. Asanteni.